Fanya mafunzo ya kuwajengea uwezo kamati za huduma za mikopo ngazi ya kata, ambapo tumewakutanisha ndugu zetu maafisa ugani, maafisa maendeleo ya jamii kwenye kata, watendaji wa kata na vijiji na wataalamu kutoka idara ya elimu, lengo likiwa ni kuwapitisha kwenye miongozo na kanuni za utoaji wa mikopo ya 10% ambayo ilikuwa imesimamishwa kwa kipindi cha nyuma ili kuweka utaratibu mzuri na namna bora ya kuvikopesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo sasa tumepata kanuni mpya na ndizo tumewapitisha kwa wataalamu hawa katika ngazi za kata. Na lengo kubwa ni kuwajengea uwezo na kuifahamu vizuri miongozo hii ili waweze kwenda kutekeleza majukumu yao kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ni matarajio yetu kwamba watazingatia miongozo hii, wataenda kuvifundisha vizuri vikundi, mafunzo ambayo yanatarajiwa kuwa mafunzo ya biashara, kutakuwa na mafunzo ya utunzaji wa kumbukumbu, mafunzo ya uundaji vikundi vilivyo bora vyenye tija. Kwa hiyo ndio lengo kubwa. Na sisi kama halmashauri tunaishukuru serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwa kurejesha mikopo hii ambayo ni ukombozi mkubwa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambavyo vikundi hivi vinakuwa havina dhamana ya kwenda kukopa kwenye taasisi kubwa za kifedha. Kwa kaona kuna umuhimu mkubwa kurudisha mikopo hii, kwamba ni mikopo ambayo haina riba, haina dhamana, lakini dhamana iliyo kubwa ni kikundi chenyewe kujisimamia wao kama wao. Pia tunaishukuru serikali kwa kuliona hili ambalo limekuwa ni kilio kikubwa, kwamba umri sasa wa vijana umekwenda mpaka miaka 45. Zamani walikuwa wanaishia miaka 35, miaka 18 hadi 35. Lakini sasa hizi wigo umeongezeka kwamba watakopeshwa vijana wenye umri wa miaka 18 mpaka 45.
Maana ya mchanganyiko huu.
Wataalamu kwenye ngazi ya kata, kwa zamani hakukuwa na hii kamati, lakini kutokana na maboresho sasa kunakuwa na kamati ya huduma ya mikopo kwenye ngazi ya kata ambayo inajumuisha, nimesema, mtendaji wa kata na vijiji, kuna afisa maendeleo ya jamii kwenye ngazi ya kata, kuna maafisa ugani na wataalamu kutoka idara ya elimu ngazi ya kata. Kundi hili halikuwepo mwanzoni, na haya ilionekana kama ni mapungufu, hivyo wameamua kuileta hii kamati ianze uchambuzi wa awali kwenye zile ngazi ya kata. Haijaishia tu hapo kwamba serikali sasa imeongeza kamati nyingine. Kutakuwa na kamati ya huduma mikopo ngazi ya kata, kutakuwa na kamati ya mikopo kwenye halmashauri, alafu na ile management ya halmashauri na yenyewe itahusika moja kwa moja kuhakikisha mikopo hii inatolewa kufuata kanuni na miongozo. Lakini kubwa zaidi kutakuwa na kamati ya uhakiki wa mikopo kwenye ngazi ya wilaya ambao mwenyekiti wake atakuwa ni katibu tawala wa wilaya akishirikiana na wajumbe ambao wameainishwa pale, akiwemo mwakilishi kutoka ofisi ya usalama wa taifa, kutakuwa na mwakilishi kutoka ofisi ya TAKUKURU, kutakuwa na afisa maendeleo ya jamii kwenye ngazi ya halmashauri ambaye atasimama kama katibu. Na vile vile kutakuwa sasa na kamati ya mikopo kwenye ngazi ya mkoa ambayo awali haikuwepo. Kwa hiyo yote itaonyesha kwanza kutakuwa na uwajibikaji na uwazi, na wadau wengi watafahamu uwepo na umuhimu wa mikopo hii katika jamii.
Tumeona serikali imetupatia mikopo, imetoa mikopo kwa haya makundi maalum, kwa hii mikopo ya 10%, na sisi kwa mara ya kwanza kabisa tumekuwa kama wajumbe ambao tunashiriki moja kwa moja katika mikopo hii. Sisi kama ustawi wa jamii, hii itatupa fursa kwenda kutoa elimu kwa jamii, kutoa elimu kwa yale makundi yetu yote maalum tunayoyasimamia, waweze kwanza kuchangamkia hizi fursa ziweze kuwakwamua kiuchumi, lakini vile vile kusimamia sasa hasa kina mama wanapopata hii hela wasiende kuichezea, waende kuifanyia kazi kwa ajili ya kuwakomboa wenyewe kiuchumi, maana tunaamini kwamba mwanamke akikomboka kiuchumi, ukatili wa kijinsia unapungua.
Kwa kuingia kwangu katika kamati hii ya mikopo kwa awamu hii, mimi kazi yangu kubwa ni kuweza kutoa elimu katika jamii ili waweze kukopa mikopo hii kwa sababu ni fursa ya wao kuweza kujikwamua kiuchumi. Na mikopo hii kwa sababu imeweza kulenga vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa kutakuwa kuna ajira kwa haya makundi niliyoyataja, kwa maana ya vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu, na hivyo serikali itakuwa imepunguza wimbi kubwa la watu kukosa ajira. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa fedha hizi ambazo zimejikita katika kuweza kukwamua vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
katika swala zima ya kujipatia kipato.
Majina yangu naitwa Gloria Yusto Ineza, ni mtendaji wa kijiji wa Chawaseme. Kwanza kabisa tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutuletea mikopo ya 10% kwa vijana, lakini pia na wanawake na walemavu. Kwa upande wangu nikiwa kama mtendaji wa kijiji, ambapo sisi ndio sehemu kubwa ambapo tuna wananchi na tunatoa hamasa kubwa kwa wananchi, na imani jukumu langu kubwa ni kuwaelimisha wananchi, haswa vijana, kina mama, walemavu waweze kuunda vikundi ili waweze kupata hizi 10% ili waweze kujikimu kimaisha, lakini pia waweze kuimarika kiuchumi zaidi.
Kwa majina naitwa Graciana Msemakweli, ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Mlele. Mikopo ambayo tunaenda kuitoa kwa maana ya mikopo ya 10% tunatarajia kwamba itakuwa ni mikopo yenye manufaa kwa wananchi kwa sababu imeboreshwa ukilinganisha na hapo mwanzo jinsi ambavyo ilikuwa. Sasa hivi mikopo imeboreshwa, tunaona hata katika timu za usimamizi timu tayari imeongezeka. Ukiangalia zamani ilikuwa ni watu wachache wanahusika katika timu za usimamizi hiyo mikopo, lakini kwa sasa hivi timu imeongezeka, tunaona watu wameongezeka, kuna maafisa ustawi ndani, kuna watendaji wa vijiji, wa kata, waratibu elimu. Hii itatusaidia sasa kuweza kusimamia ipasavyo mikopo hii, lakini vile vile itatusaidia pia hata kufuatilia.